Mimi naitwa Robert Mfugale, ni afisa mchezo mkoa wa Mbeya. Of course leo tulikuwa tuna shughuli moja tu ya kukabidhi vikombe ambavyo vimepatikana kwenye mashindano ya ngazi ya taifa kwa upande wa UMISETA na UMITASHUMTA, ambapo kwenye upande wa UMISETA tulikuwa na vikombe vitatu, lakini pia UMITASHUMTA tulikuwa na vikombe vitatu. Na kimsingi kwenye upande wa UMITASHUMTA tulikuwa na vikombe vitatu, kwa maana ya kikombe cha mshindi wa pili upande wa mpira wa wavu wa vulana, usafi kikombe cha mshindi wa pili, lakini pia tulikuwa na mshindi wa tatu kwa upande wa wavu wasichana. Lakini pia ukija kwenye upande wa UMISETA kwa maana ya sekondari, tumekuwa na kikombe cha mshindi wa pili kwa mchezo wa wavu wasichana, lakini kadhalika tumekuwa washindi wa pili kwenye mziki wa kizazi kipya, lakini kubwa zaidi ni lile la mshindi wa kwanza kwa maana ya bingwa wa soka katika mashindano ya UMISETA ngazi ya taifa kwa soka wavulana. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa mashindano haya tumeona tumefanya vizuri kama mkoa, na ukiangalia tumepanda kwenye performance, tuko nafasi ya 7 kati ya mikoa 30. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana, vijana wamepambana na uongozi pia kwa maana ya mkoa, kuanzia RC, RASI, RIO mwenyewe na mimi kama msimamizi mratibu wa shughuli hizi, lakini pia maafisa elimu wa halmashauri zote, wakurugenzi, yamekuwa ni mafanikio makubwa kwenye mkoa wetu, na tunaamini bado tuna uwezo wa kufanya zaidi ya hapa ambavyo tumefanya katika mwaka huu wa 2022.
Haya mashindano ya Afrika Mashariki tunaenda kuyafanya kule mkoa ambao umepangwa, nadhani ni Arusha. Sasa mnaenda kwenye jiji lenye baridi kidogo kama Mbeya, maanake mtaupiga mwingi sana, kwa sababu kule tunafanana hali ya hewa, kule tunafanana hali ya hewa, mazingira na kadhalika. Wale wako green green kidogo japo hawatufikii, lakini na sisi tuko green baridi na wao wana baridi. Kwa sisi kwa kuwa tumeshika ushindi wa kwanza kwenye football na nadhani na volleyball, si ndivyo? Nafasi ya pili, si ndivyo? Maana yake ni kwamba tunakwenda kule kuupiga mwingi. Lazima tukawanyosha Afrika Mashariki. Kama tumewanyosha Mwanza, wamenyoshwa kama Lura, Dar es Salaam wamenyoshwa kama Lura, Geita naye amenyoshwa kama Lura, Dodoma amenyoshwa kama Lura, wote wamenyoshwa kama Lura. Kwa hiyo Lura oye!
Oye!
Lura safi Lura yenyewe ni Mbeya imewanyoosha.
Safi. Ndiyo mheshimiwa.
Kwa hiyo kwa hivi ambavyo tupo, maanake tunakwenda kule ndio kufanya vizuri zaidi. Ofisi ya mkuu wa mkoa itaandaa vyeti kwa hawa ambao walimu walioenda kule na wamerudi na ushindi. Hawa wote watapata vyeti vya pongezi, ili kesho na kesho kutwa inakuwa ni sehemu ya CV yako kwamba tulienda Tabora tukafanya vizuri, ili mwakani iwe hamasa kubwa, tuchukue makombe mengi zaidi.
Asante, makofi mengi. Asante sana.
Mwakani nayataka yawe zaidi ya 10 hapa, yote tubebe.
Ni agizo mheshimiwa, ni agizo natekeleza.
Sababu uwezo huo tunao, nguvu tunazo.
Ndio.
Kwa hiyo afisa elimu, fanya uratibu mzuri na hawa vijana ambao wanajiandaa kwa ajili ya kwenda huko Arusha, fanyeni utaratibu ili wasipotee kwenye mazoezi, wafanye mazoezi hata huko waliko, wao wanajifua na kuwafuatilia kila siku, lakini baada ya hapo, baada ya muda mfupi karibu na kwenda Arusha, waingie kwenye mazoezi, waingie kambini ili tukaupige mwingi kule.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.